Borax to make his brief remarks.
Katibu mkuu katika Wizara ya Uchukuzi na Miundombinu Solomon Kitungu amewataka wadau katika sekta ya miundombinu kushirikiana ili kumaliza visa vya majengo kuporomoka ovyo nchini.
I hope that you will take adequate time to discuss this topic and come up with solutions on how, as key players in this industry, you can participate to improve safety of buildings. This is a matter of being our brother's keeper, that even if you are joined together with an architect, with an engineer who doesn't want to do his work, you either demand that he does his work or you withdraw from that project.
Akizungumza katika hafla maalum iliyoandaliwa hapa Nairobi na Bodi ya Usajili wa Wasanifu Mijengo na Wakadiriaji Ujenzi nchini Borax, Kitungu ameelezea kuwa licha ya Kenya kuwa mstari wa mbele kimaendeleo katika sekta ya miundombinu barani Afrika, kuna haja ya kuandaa mjadala wa kusitisha matukio ya majengo kuporomoka.
We don't only want to see architects, engineers, and so forth from the point of view of buildings which are collapsing. There are very many buildings which are standing, 99.9999%. Please deal with the 0.0001% which is collapsing.
Ikumbukwe ni siku chache tu zimepita baada ya jengo kuporomoka katika eneo la Kinoo, kaunti ya Kiambu. Tukio hili ni la nne katika kaunti ya Kiambu katika muda wa miezi 6. Oktoba 17 mwaka uliopita, jengo la ghorofa 6 liliporomoka huko Ruiru. Matukio hayo sasa yameibua maswali miongoni mwa wananchi, hasa kuhusu idara husika za kuhakikisha taratibu zote za ujenzi zinafuatwa hatua baada ya hatua. Letina Lemayan, K24, Nairobi.